Mahakama ndio chombo chenye mamlaka ya kutafsiri sheria na kutoa haki. Na kwa sababu ishu yake ni ya kikatiba, pale Simba miaka hivi karibuni aliwahi kutokeza
Mzee Kilomoni.
Mzee Kilomoni. Katika hali ya kawaida, kwa hoja ambazo alikuwa anazijenga Mzee Kilomoni, tukiongea kawaida ya mazoea yetu na tafsiri za kwetu, akienda pale Simba hiyo anaenda kutoboa, anaenda kuzomewa.
Hamna. Sio rahisi.
Umenielewa? Kwa hiyo huyu mtu asionekane kama muasi. Huyu mtu kama ana uhalali wa kuwa mwenyekiti, sorry, kuwa mwanachama wa Yanga, na anaona amekosa haki yake na ishu yake inahusu katiba ya Yanga, kwenda mahakamani alikuwa yuko sawa, kwa sababu hiki ndio chombo chenye mamlaka ya kutafsiri sheria na kujua haki iko wapi. Kwa hiyo sioni kama kulikuwa kuna ubaya wa yeye kwenda, kwa sababu mahakama, unaweza ukaenda mahakamani ukashinda au ukashindwa. Kwa mfano kwa huku alikokwenda ameshinda, lakini Young Africans wamezungumza leo kwamba wanaiomba mahakama iwape muda, maanake wanaweza kwenda kureview wakakata rufaa kama mahakama itaridhia.
Iwape muda. Wapitie.
Yanga wanaweza wakaenda wakashinda, unanielewa?
Yaani
Kwa sababu yani hii haki yake hivi Magoma angeondoka akaenda pale Yanga, tujiulize hapa, yani alikuwa anaenda kupata kile ambacho anakitaka?
swali lako ni zuri sana. Issue sio hiyo. Yaani yanavyoanza mabadiliko. Kwa mfano hata Mzee Kilomoni anachoongea na watu barazani kwake, anachofikiria, anachofanya nini, ni kuwa negative na mchakato wote. Sio kuhitaji kujua tunafanyaje katika hili.
Yes.
Yaani kwa mfano unakwenda kwenye mkutano au unakwenda unakutana na watu ambao wanataka kufanya mabadiliko kabla hata process ya mahakamani haijafika. Mimi nawajua watu wa hizi klabu, na ndio maana ambao miaka nenda rudi wao, hata leo ukisoma kwenye history wapo kwenye upande wa migogoro kwamba wao ni wapingaji. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani na ile halitakuja kuisha, labda generation ziishi. Yaani Oscar amezungumza vizuri zaidi kuhusu right za mwanachama na kila kitu. Lakini labda kwa nini niwe mimi na miaka yote na kwa nini sio watu wengine hata wa umri wako? Ni kwa sababu unavyoanza tu, kwa mfano unasema hapa bwana tunahama, unasikia hilo, akili yako ya kwanza ni kwamba hatuhami. Sijui kama umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ninachozungumza mimi, kwa mfano ukiwa positive unakwenda unaeleweshwa au unataka kujua mpaka watu wanavyokataa,
Tayari ameshajitengeneza hivyo.
ndivyo unavyopata rights ya wewe kusema nakwenda mahakamani.
Lakini Edo
Lakini hao watu wanakuambia Magoma, unajua tangu mwaka 95 mimi namfahamu hivi. Yaani ni mtu wangu.
Yani as long as unajua iko hivi, yani watu wa kupinga wapo tu, na kupinga sio jambo baya.
kulikuwa hakuna njia. Ndio uende mahakamani Oscar.
Yani ana hoja, ngoja nikwambie, hajafanya kosa.
Tuzungumze huku.
Angeweza kwenda, it's true, angeweza kwenda kwenye klabu yake kwenye mikutano rasmi na akapresent hiyo hoja yake anayoitaka yeye, angekuwa sawa.
Yes.
Kwa kuopt kwenda mahakamani pia yuko sawa, hajakosea kitu chochote. Iko hivi, haya mabadiliko kwenye hivi vilabu vyetu, hasa hivi viwili vya Simba na Yanga, kuna namna yana ukakasi hivi. Hizi ni transformation gani ambazo hazikamiliki? Unanielewa? Yani ifike sehemu watu wameamua kwenda kwenye mabadiliko, wanataka ku accommodate wawekezaji. Hebu hizi transformation zifike mwisho. Tuna ile ya Simba imeshapita nadhani miaka 6 saizi. Tuna hii ya Yanga. Yaani kwa nini hizi transformation za hivi vilabu vikubwa viwili vya nchi yetu hazikamiliki? Wawekezaji waje humu ndani wawekeze. Yaani inazungumzwa, yani klabu utasikia sasa hivi zinajiendesha kwenye mfumo wa kisasa, lakini kwa michakato ambayo haijakamilika.
Haimaliziki ya.
Na tayari ndio maana nasema viongozi wapo wamechaguliwa kwa mujibu wa katiba, lakini kwa nini isifike mahali hivi vilabu ili michakato ikamilike, ili haki za wanachama zibaki huku, mwekezaji naye abaki huku? Yaani kila siku hizi timu zetu hasa zikubwa mbili ziko kwenye mchakato wa mabadiliko. Sasa hivi unaona pale Simba pametulia, Hiki ndio kipindi ambacho Simba huwa kuna utulivu kuliko kipindi kingine chochote. Unajua kwa sababu gani? Si kunahitajika hela. Yaani sasa hivi timu inasajili, watu wakiambiwa saa 7 wanasogea kwenye peji na app. Baadaye ukisikia mtu katumia bilioni 50, wanaibuka watu wanaanza kubisha. Migogoro huwa haipo. Yaani time hizi usajili
Tena
Wakati
ushafanyika, watu hawaonekani.
mkiwa kileleni mwa furaha ndo wanaibuka.
haya sasa okay. Tena Oscar amerudi pale ambako alikuwa anapataka. Simba wanasajili sasa hivi wanatumia hela nyingi. Mtu umekaa kimya. Kwa nini sasa hivi usitambue hela ambazo Simba wanatumia kusajili? Alafu uende mahakamani baada ya usajili useme kwamba sitambui hizi bilioni 6.
Haiwezekani, huo ni usaliti huo.
No, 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 kwa kwenda mahakamani. Yaani issue yangu ni kwamba kwa kwenda mahakamani mtu hajavunja sheria.
Huo usaliti. Sawa.
Kwa sababu mahakama ndio chombo kinachoenda kutafsiri sheria na kutoa haki.
Oscar, unaenda mahakamani pale ambapo hujapata haki katika hizi njia za mwanzo.
Za kawaida.
Mazungumzo ya awali yamefanyika, kama yalifanyika ulijibiwa nini? Kwa nini umeamua kwenda mahakamani?
Nimekuuliza hivi. Eri, umetoa mfano mzuri sana. Wako kina wazee wengi sana wamewahi kwenda kwenye mikutano hii. Yaani walichambwa huko waliko kwenda na kuzomewa juu.
Kwa sababu tabia zao zinajulikana.
No, no, no. Alafu issue mimi sina tatizo na watu wanaopinga as long as wana sababu za msingi za kupinga na wamekwenda kwenye chombo husika.
Ni mwanachama.
Na hawa wote ninaokuambia, tuseme labda Mzee Kilomoni, tuwazungumzie hawa wakina Magoma, wana influence kubwa ya kuweza hata kukutana face to face na watu wanaofanya mabadiliko kabla hata masuala ya mikutano.
Yeah.
Kabla, yani najua wana influence kubwa kabisa, kwa sababu wanataka iwe hivi, kwa sababu wana wenzao ambao nao wako upande mwingine ambao nao wana nguvu, lakini wameelewa wanataka kufanya hiki. Wao hawataki kwa sababu kama ninavyosema ni kwamba washaamua ili likianza tu la Oscar kwenda kubadilisha suti, sisi hatutaki. Hata kabla hawajajua kama Oscar anatumia hela ya wapi kupata suti. Yaani mara nyingi ndio inapokuwa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.